اللهم صل وسلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika miezi ya summer, ni miezi ambayo watoto shule wamefunga. Alhamdulillah rabbil alamin, serikali imewafikiria watoto wetu kwa hali zao na kwa hali ya hewa, ili wapate mapumziko ya miezi mitatu, wakae nyumbani na wazazi wao. Shay adhim jiddan. Sasa ni baba na mama wakati wa kukaa na watoto wao wakajua tabia za watoto wao. Mara nyingi hatupati fursa ya kukaa na watoto wetu tukajua tabia zao. Huu muda wa miezi mitatu ni muda wa kujifundisha tabia za watoto wetu, ni muda wa kumjua kama mtoto wako anasali, ni muda wa kumjua mtoto wako tabia yake anavyokuwa na anavyorudi. Lakini lasaf shadid, unawakuta watoto wako nje usiku wa manane wanazurura na baba na mama wamelala nyumbani. Unapita nje saa wahda fi lleil, saa thintain fi lleil, saa thalatha fi lleil, watoto wamekaa kwenye jobless wanazungumza. Unajua wanafanya kitu gani pale, wanazungumza kitu gani? Wallahi tupo kwenye makosa. Kesho tutaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala, vipi tumewalea watoto wetu. Ni miezi ambayo mizuri ya mtoto kujifundisha Qur'ani. Watoto wetu wengi hawajui kusoma Qur'ani. Anasoma Qur'ani kama anavyosoma gazeti. Qur'ani haisomwi kama inavyosomwa gazeti. Ni nafasi yako mzazi kumhakikisha mwanao anakwenda kusoma Qur'ani, ikiwa kwenye misikiti, ikiwa kwenye madrasa Qur'ani, au kama wewe mwenyewe unaweza ukamsomesha nyumbani, au kaleta mwalimu akamsomesha nyumbani. Muhimu mtoto awe chini ya macho yako, unajua anachokifanya. Watoto wengi hivi sasa wanaharibika. Watoto wanakwenda kuvunja maduka, watoto wanatumia muhadarati. Mwenyezi Mungu atustiri na watoto wetu na watoto wote, kwa sababu unachokiomba kwa mtoto wako pia muombe kwa mtoto mwenzako. Huu ujumbe ndugu yangu Muislamu ulikuwa katika Middle East, sizungumzia Omani tu, mpaka na Dubai na Abu Dhabi na Qatar, shule zimefungwa. Tuwe macho kwa watoto wetu. Mtoto anaingia alfajiri nyumbani kulala, anaamka mchana. Akiamka mchana anakula, anatoka, anarudi alfajiri. Haiji hivi. Tuwe macho wazazi. Mimi nazungumza nikiwa naona yanayotokea njiani. Huu ni ujumbe, ufanyie kazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.